Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Islam, leo insha Allah tutaelezea kuhusiana na mmoja katika maimamu wakubwa, katika maimamu wa uongofu, maimamu ambao waliweza kufanya khidma kubwa sana katika ilmu ya dini na ambaye alijitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akapitisha umri wake wote kwa ajili ya kuitetea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwalingania watu. Naye si mwingine ni Imam Abu Ubaida Muslim ibn Abi Karimata At-Tamimi rahimahullahu ta'ala. Imamu ambaye kamsifu Imam Salimi rahimahullahu ta'ala akasema ni imamun tafajjarat min qalbihi yanabi'u alhikma, ni imamu ambaye zimebubujika kutoka katika moyo wake chemchemu za hikma, wa tala'at min lisanihi shumusul ilmi, na ikachomoza kupitia katika ulimi wake jua la elimu. Imamu huyu Abu Ubaida radhiyallahu anhu, jina lake kamili ni Muslim ibn Abi Karimata At-Tamimi, lakini kaitwa Abu Ubaida nisbatan ila binti, kunia yake, yani jina lake la kuzoeleka na alikuwa mashuhuri zaidi na maarufu zaidi, alikuwa akiitwa Abu Ubaida kwa sababu alikuwa na binti wake anaitwa Ubaida, akanasibishwa kwake yeye. Naye kanasibishwa na kabila la Tamim, pamoja na kwamba yeye alikuwa si katika watu wa Basra wala hakuwa katika kabila hili la Tamim. Lam yakun asilan fi Bani Tamim, alikuwa si mtu wa asili katika kabila la Bani Tamim, lakini ilikuwa ni katika ada za Waarabu kwamba mtu ambaye pengine alikuwa ni mtumwa ikisha akaachwa huru akalelewa katika kabila fulani, basi hunasibishwa katika kabila lile. Kwa hiyo yeye hakuwa katika watu wa Basra. Na maulama wametofautiana, al-Imamu Abu Ubaida alikuwa katika kabila gani? Baadhi yao wanasema kwamba alikuwa ni mtu anatokea Afrika, na wengine wakasema kwamba alikuwa ni mtu wa Fursi, na wengine wamesema kwamba alikuwa ni Mkurdi. Kwa hiyo zipo khilafu baina maulama, lakini wote wanakubaliana kwamba yeye alikuwa si katika watu wa Basra wala hakuwa katika wale watu ambao labda wana kabila kubwa au koo kubwa kubwa. Al-Imamu Abu Ubaida radhiallahu anhu amezaliwa katika mji wa Basra na amezaliwa katika mwaka wa 45 Hijiria. Imamu huyu Abu Ubaida radhiallahu anhu, maulama wanasema kwamba katika shakhsia yake Allah subhanahu wa ta'ala aliweka sababu zote za kumfanya kwamba yeye aonekane ni mtu mnyonge na ni mtu dhaifu katika ile jamii ambayo anayoishi. Kwa maana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kamfanyia mitihani mbalimbali, mitihani ambayo ilikuwa ni sababu tosha ya kwamba yeye awe ni mtu wa kawaida, ni mtu ambaye hana maana, hana umaarufu wala hana cheo chochote kwa ile jamii ambayo anayoishi. Kwanza, Imamu Abu Ubaida radhiallahu anhu alikuwa ni maulan. Maula maana yake asili yake alikuwa, yani asili ya familia yake walikuwa kama ni watumwa wameachwa huru. Kwa hiyo alikuwa hana ukoo wa kuweza kumtetea pale katika mji wa Basra, wala hakuwa na nasabu ya kujifaharisha. Lakini pia al-Imamu Abu Ubaida radhiallahu anhu kana a'war, alikuwa ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu alimfanyia mtihani katika mwili wake, alikuwa ni chongo, jicho lake moja alikuwa hawezi kuona, al-Imamu Abu Ubaida. Kwa hiyo mtu akiwa katika hali kama hiyo mara nyingi anakuwa anadharaulika katika jamii. Lakini jambo jingine, al-Imamu Abu Ubaida alikuwa ni mtu ambaye faqiran, tena shadidul faqri, alikuwa ni fakiri sana kiasi ambacho alikuwa yeye hawezi kupata mali ya kuchuma riziki na kupata kijio chake kwa ajili yake na kwa ajili ya familia yake, isipokuwa afanye kazi ya sunu al-khifafi, ya kutengeneza vikapu. Alikuwa yeye kazi yake ni kutengeneza vikapu na kuviuza kwa watu, na ndio maana alikuwa akiitwa al-Qaffaf, ni mtu mwenye kutengeneza vikapu. Lakini juu ya hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akamnyanyua. Alikuwa ni mtu ambaye ni wadhi', yuko chini. Mwenyezi Mungu akamnyanyua, akamtukuza, akampa umaarufu na cheo kikubwa sana katika mji wa Basra. Kwa nini? Kwa sababu ya kutafuta ilmu, kwa sababu ya kujitahidi na kuwa na azma kubwa sana katika kutafuta ile ilmu ya dini. Allah subhanahu wa ta'ala akamnyanyua kwa ile elimu alikuwa nayo. Mwenyezi Mungu anasema, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, na wale ambao watakaopigana kwa ajili yetu sisi tutawaongoa katika njia zetu. Al-Imam Shafi'i anasema pia kuhusiana na mtu, namna elimu inavyomnyanyua mtu, hata kama yeye atakuwa katika yani atatokana na ukoo ambao labda wa chini kabisa, ukoo ulikuwa duni, lakini Mwenyezi Mungu atamnyanyua kwa sababu ya elimu yake. Anasema Imam Shafi'i, raaitu al-ilma sahibuhu karimun walau waladathu aba'un li'amun Walaysa yazalu yarfa'uhu ila an yu'azzima amrahu alqawmu alkiramu fayattabi'unahu fi kulli halin kara'i dha'ni tatba'uhu as-siwamu falawla alilmu ma sa'idat rijalun wala 'urifa alhalal wala alharamu. Anasema Imam Shafi, nimeona elimu mtu wake anakuwa ni mtu mkarimu, yani mtu mtukufu. Walau waladatuhu aba'u liam, hata kama atazaliwa na wazee waliokuwa duni. Walaysa yazalu yarfa'uhu ila an yu'azzima amrahu alqawmu alkiram, na elimu haitoacha kumnyanyua mtu mpaka watakuwa wanamtukuza watu waliokuwa juu. Fayattabi'unahu fi kulli halin, watakuwa wanamfuata katika kila hali na katika kila sehemu. Karai dhani tatba'uhu siwamu, kama yule mtu ambaye anaichunga wanyama namna wanavyomfuata nyuma yake. Falaula alilmu ma sa'idat rijalu, basi lau kwamba si elimu basi watu wasingekuwa na maisha mazuri wala maisha bora. Wala urifa alhalalu wala alharamu, wala isingejulikana halali na haramu. Kwa hiyo hiyo ndio Imamu Abu Ubaida radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwa elimu yake, si kwa sababu ya ukoo wake wala si kwa sababu ya utajiri labda alikuwa nao. Yeye alikuwa akisoma sana, akajitahidi katika kusoma, alifanya jihadi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akamnyanyua. Imamu huyu alikuwa anasoma sana, anaenda kwa maulamaa mbalimbali. Alisoma kwa wengi tu katika maulamaa wa sahaba, katika masahaba na katika tabiina. Kwa maana kwamba hakusoma kwa shekhe mmoja, alisoma kwa mashekhe tofauti. Na wanasema wanachuoni wa tarehe kwamba alisoma miaka 40. Miaka 40 alitumia Imamu Abu Ubaida katika kutafuta elimu. Na mtu mmoja ambaye aliyekuwa na mchango mkubwa sana wa kumfanya Imamu Abu Ubaida kupata ilmu aliyoipata ni baba yake ambaye anaitwa Abu Karima. Alikuwa akimchukua mtoto wake anampeleka katika majalis za ilmu, anampeleka kwa mashekhe mbalimbali. Kwa ajili hiyo akapata kukutana na mashekhe wengi tu katika mji wa Basra, na miongoni mwa walimu ambao walimsomesha yeye ni al-Imam Jabir bin Zaid Abu Sha'tha ambaye tumemtaja, na pia Ja'faru ibn Sammak al-Abdi, na pia Suharu ibn al-Abbas al-Abdi, na pia wengi tu katika masahaba ambao walimsomesha wakiwemo Anas bin Malik, na pia Al-Bara ibn Azib na Abu Saidi al-Khudri radhiyallahu anhum, na pia Abu Huraira na Jabir bin Abdullah na wengineo katika masahaba mbalimbali ambao walikutana nao katika wakati huo. Pia hawa alibahatika kusoma kwao. Lakini walimu ambao zaidi walimsomesha ni walimu watatu ambao tumewataja ni Suharu al-Abdi, na pia Jaafar as-Sammak ibn Sammak al-Abdi, na Jabir bin Zaid radhiyallahu anhu. Na yeye mwenyewe al-Imam Abu Ubaida alikuwa anasema kwamba kullu sahibi hadithin laysa lahu ustadhun fil fiqh, kila mtu ambaye anayetafuta hadithi ikawa hana mwalimu anamsomesha katika fiqh, fahuwa dhalun mudhillun, atakuwa ni mwenye kupotea na atawapoteza wengine. Walaula amanna Allahu alaina bi Jabir bin Zaid la dhalalna, na lau kwamba Mwenyezi Mungu asingetuneemeshea kumpata mwalimu Jabir bin Zaid, basi na sisi pia tungepotea. Kwa hiyo huyu ndio al-Imam Abu Ubaida kwa tarjama yake ya ufupi. Insha Allah katika darsa ijayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutakuja kueleza shahada ambazo alizozipata katika elimu yake na sifa zake nzuri na tabia zake njema ambazo alizokuwa akisifika nazo. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.